Ukiangalia Tanzania tuna vivutio vingi na vingine bado havijavumbuliwa. Tulichelewa kujitangaza, lakini ujio wa chaneli hii naamini kwamba utaongeza watalii kutoka nje na ndani. Na kwa sisi kama Zoo Snake Park tunaamini uwepo wa chaneli hii pia itatusaidia kututangaza na tutapata wageni wengi especially wa ndani, watalii wa ndani ambao wengi wao wako hapa lakini walikuwa hawajui tunafanya nini. Sawa, tutaanzia hapa. Huyu ni chatu. Chatu ndiye nyoka mkubwa kuliko wote Afrika. Ni nyoka ambaye anafika urefu wa futi kati ya 18 na 20, nikimaanisha kwamba anafika hadi mita 6. Chatu ni nyoka ambaye hana sumu, na mara nyingi ili aweze kula kitu alicho mnyama lazima amnyonge, amsokote kwanza ndio aweze kummeza. Lakini kila nyoka anang'ata, kwa hata chatu pia anang'ata. Lakini kung'ata kwa chatu ni kwa ajili ya kushikilia ule mnyama ili aweze kumsokota na baadaye aweze kummeza. Tofauti na nyoka wengine ambao wao waking'ata wanaweka sumu, yeye haweki sumu. Yeye ile kung'ata kwa ajili ya kushika ili aweze kumbana yule mnyama, na akishakufa anameza. Akiwa mdogo anakula wanyama wadogo wadogo, kwa mfano panya, wadudu. Lakini jinsi anavyokuwa ndivyo anavyokula wanyama wakubwa. Chatu mkubwa kabisa ana uwezo wa kumeza mnyama kama swala, I mean Thomson gazelle, Grand gazelle. Mnyama mwenye hadi kilo 75 anaweza akammeza kwa wakati mmoja. Ndiye nyoka peke yake Afrika mwenye rekodi ya kula binadamu. Nyoka wengine ni wadogo, hawezi kumeza binadamu. Lakini chatu anafika ukubwa ambao anaweza hata kummeza mtu mzima. Chatu anapatikana kwa Tanzania, chatu anapatikana karibu kila mazingira, kuanzia kwenye semi desert, kwenye savana, kwenye maji. Ni nyoka ambaye ni semi aquatic, kwa hiyo saa zingine utamkuta ndani ya maji, saa zingine utamkuta mbali na maji. Lakini pia anapanda miti. National Park kama Tarangire kule, mara nyingi chatu walioko kwenye ile hifadhi wanapendelea zaidi kukaa juu ya miti. Kwa nini? Ni kwa sababu chini kunakuwa na wanyama wakubwa kama elephant, kama buffalo. Sasa ili aweze kuepuka kukanyagwa na wanyama, mara nyingi chatu walioko Tarangire wanapenda kupanda miti, especially baada ya kumeza kitu kikubwa. Akimeza kitu kikubwa anakuwa mvivu, anakuwa hawezi kukimbia, hawezi kwenda kasi. Kwa mara nyingi inabidi atafute sehemu ambayo ni salama, aweze kujificha wakati ana digest chakula. Chatu ni nyoka mara nyingi wa usiku, yani ni nocturnal, wanawinda usiku kuliko mchana. Kwa ujumla ni kwamba nyoka hawana macho mazuri. Asilimia kubwa ya nyoka duniani macho yao hayako vizuri, na ndio maana mara nyingi utamkuta nyoka anatoatoa ulimi. Anapotoa ulimi ananusa na kuweza kujua nini kinachoendelea. Macho yanaweza yakaona kati ya futi 10 hadi 15, akaweza akatofautisha kwamba ameona nini. Lakini kitu kikiwa mbali ya hapo, atatumia ulimi au ata sense vibration wakati mtu anatembea anahisi vishindo. Kwa upande wa chatu, ana njia nyingine tena ya kumwezesha yeye kuwinda kwenye giza. Wana uwezo wa kunusa joto la mnyama. Tuseme ni sehemu ambayo labda kuna giza na mnyama anakatisha mita 40 kutoka alipo. Chatu ana uwezo wa kunusa lile joto na akawinda kawaida tu kama vile anatumia macho. Kwa hapa sisi tunawapa wanyama wadogo wadogo kama sungura, tunawapa sili kama mnawajua sili. Tukishawalisha wanakaa wiki 2 hadi mwezi kwa upande wa chatu. Kwa kuwa wanameza, hawatafuni. Nyoka wanameza. Akishaua anameza kitu kizima kama kilivyo, and then inachukua muda sana ku digest. Sio kweli kwamba mbwa Anajipeleka ili akaliwe na chatu. Mara nyingi hilo swali watu wamekuwa wakiuliza, ila ni kwamba labda ulikuwa unatembea porini au labda nyumbani, chatu yuko kwenye mazingira yako ya nyumbani, lakini wewe hujamuona. Mbwa wananusa, mbwa wanaweza wakanusa kitu hata kikiwa mbali na hata kama kimefukiwa chini, akajua kuna kitu ambacho si cha kawaida. Kwa hiyo mbwa anaweza akawa anajaribu kukuonyesha kwamba kuna hatari pale. Kwa hiyo anakwenda anarudi, anakwenda anarudi ili kukuonyesha kwamba kuna kitu pale. Lakini ukumbuke kwamba chatu ana uwezo wa kustrike urefu hadi mita 2. Kwa hiyo anaweza wakati huo mbwa anakuonyesha kwamba kuna nini kiko, anaweza akakamatwa na akamezwa. Lakini sio kwamba mbwa anajipeleka ili akamezwa, ili ni katika kukuonyesha kwamba kuna kitu pale, lakini ukawa wewe huelewi. Na yeye anavyozidi kumsogelea nyoka, nyoka ana uwezo wa kuruka na kumkamata na baadaye kummeza. Ana mita 3.5 na anaendelea kukua. Nyoka huwa wanakuwa maisha yao yote, tofauti na binadamu. Kwa wanaendelea kuongezeka taratibu taratibu. Ina maana kwamba hata utakapomkuta nyoka mkubwa bado anaongezeka, tofauti na binadamu, inafika umri fulani hauongezeki tena urefu, lakini nyoka anaendelea kuongezeka. Ingawa wana slow down wanapokuwa wakubwa, wanapokuwa adult wana slow, lakini wanaendelea kukua. Baada ya kumuona chatu, na hapa tumefika katika eneo lingine ambapo tuna nyoka anaitwa Red Spitting Cobra. Kwa Kiswahili huwa tunawaita swira, ingawa Kiswahili hakijatofautisha sana swira yupi na yupi, lakini huyu ni swira mwekundu au Red Spitting Cobra. Huyu ni nyoka ambaye anatema sumu kama jina lake linavyojieleza. Ana uwezo wa kurusha sumu hadi urefu wa mita 3, futi 10. Kabla hajafanya hivyo huwa mara nyingi anajaribu kukuepuka. Kwa mfano unakuja labda akahisi unakuja au akakuona, anajaribu kukuepuka. Lakini kama utamkaribia zaidi, anasimama juu na anajitanua na alafu anarusha sumu yake. Mara nyingi watu wanafikiri kwamba nyoka anapotema ile sumu anakulenga kwenye macho, lakini ukweli sio kwamba analenga kwenye macho, ila ile sumu inakuja kama mvua, inaingia uso mzima. Na ndio maana itaingia kwenye macho kama hauna miwani. Inapoingia kwenye macho ile sumu inaweza ikaleta madhara kutegemeana na utakavyowahi kupata tiba. Ukichelewa kati ya dakika 20 au zaidi, kuna uwezekano mkubwa wa wewe kuwa kipofu moja kwa moja. Lakini kama utakuwa umewahi kunawa kwa maji mengi, maziwa au soda, bia au chochote, ukawa umenawa haraka haraka, utapona hata bila kuhitaji tiba. Red Spitting Cobra ni nyoka ambao wanapatikana kwenye mazingira kame, kwenye semi desert. Mara nyingi wanapendelea kwenye vichuguu, na asubuhi asubuhi na jioni utawakuta wamelala juu ya vichuguu wakiota jua. Lakini mara nyingi mchana kwa sababu ya joto huwa mara nyingi wanajificha ndani ya mapango ya vichuguu au kwenye mashimo ya wanyama. Nyoka wetu tulionao hapa sisi bado wana sumu, wana meno, wana kila kitu. Kilichobadilika tu ni kwamba kwa upande wa porini ukimkaribia nyoka umbali huu ni lazima eza atajaribu kukuepuka au atajaribu kukushambulia. Lakini hawa kwa sababu wameona watu na wanaona kabisa watu hawa wazuri, ndio maana unaona kwamba tumemkaribia lakini bado amelala. Tumefika kwenye eneo lingine na hapa tunaye nyoka anaitwa Green Water Snake. Ni nyoka ambaye yeye hana sumu. Sio kila nyoka ana sumu. Kama nilivyoeleza mara ya kwanza, kuna baadhi ya nyoka ambao hawana sumu kabisa. Akiwepo ni huyu. Ni nyoka ambaye utampata kwenye mazingira hata ya binadamu. Kwa mfano kwenye fence utawakuta. Lakini mara nyingi ni nyoka ambao wanaishi karibu na maji, kwenye mito, kwenye mabwawa. Wanakula zaidi vyura au samaki wadogo wadogo sana. Hawawi wakubwa. Kwa hiyo huyu hapa ni karibia size ya mwisho. Na kama nyoka wengine, ikitokea umemkanyaga, umemshika, atakung'ata kwa ajili ya kujihami. Lakini uhitaji tiba. Endapo utakuwa unamjua ni huyu, wala huhitaji kujisumbua kwenda kumuona daktari, utakuwa uko salama. Na nyoka mnayemuona mbele yetu huyu ni swira mweusi au black spitting cobra. Yeye pia anatema mate ambayo ni sumu. Endapo itaingia kwenye macho pia inaweza ikasababisha upofu, lakini ni sumu ambayo itaweza ikatibika tu kirahisi kwa kunawa kwa maji mengi au maziwa au any harmless liquid, kitu chochote ambacho sio sumu, ukanawia uso wako kwenye macho unaweza ukawa salama. Lakini endapo atakung'ata itabidi utibiwe kwa antivenom. Labda niseme antivenom ni ile dawa ambayo inatumika ku neutralize sumu baada ya mtu kung'atwa, na sisi hapa tunazo. Na nyoka aliyeko hapa ni kifutu. Kifutu ndiye nyoka ambaye anafahamika sana na watu wengi kwa sababu ndiye nyoka anayeng'ata watu wengi kuliko nyoka yoyote Afrika Mashariki. Kwa nini? Ni kwamba ni nyoka anayepatikana karibu kila mazingira, na kwa sababu ya rangi yake kufanana na mazingira mbalimbali na pia ni mvivu, sio nyoka anayetembea kwa haraka, mara nyingi watu huwa wanamkanyaga kwa bahati mbaya. Chukulia kwamba unatembea kwenye nyasi refu ambapo huwezi kuona kilichoko chini, ni rahisi sana kumkanyaga huyu nyoka, na utakapomkanyaga ni mwepesi mno kung'ata. Lakini uzuri wa sumu yake ni kwamba inatembea taratibu. Ingawa ni sumu hatari na inaua, lakini inakupa muda. Kama akimng'ata mtu mzima, inategemea na nguvu zako, inategemea na kiwango alichokuwekea, lakini unaweza ukasurvive hadi siku 2 au 3. Lakini ni vizuri utibiwe mapema kwa sababu kuepuka kukatwa mkono au mguu. Nafikiri mmewahi kusikia watu au mmewahi kuona mtu aliyekatwa mguu au mkono au kiungo chochote kwa kung'atwa na nyoka. Mara nyingi ni nyoka wenye sumu kama ya kifutu au ni kifutu. Sumu yake inaozesha. Kwa hiyo akikung'ata, jinsi sumu inavyotembea inaozesha, na mwisho wa siku kama hujatibiwa unaweza ukapoteza kiungo. Lakini sumu inatibika endapo utawahi, utaweza ukatibiwa na ukapona bila kupoteza kiungo chako. Na pia ni nyoka ambaye anazaa. Tumejifunza shuleni, tumejifunza vyuoni kwamba reptile ni viumbe ambao wanataga mayai. Ila sasa kuna baadhi ya reptile ambao wao wanatamia mayai tumboni na baadaye wanazaa kabisa watoto. Hatuwezi kusema wao ni wanyama, ni mammals, hapana. Wao wanakuwa kwanza na mayai, lakini yale mayai yana hatch tumboni na baadaye wanazaliwa watoto. Kwa lugha ya kitaalamu wanaita ovoviviparous. Ana uwezo wa kuzaa watoto kati ya 50 hadi 60, lakini tuliwahi kurekodi mmoja hapa. Tulikuwa na jike mmoja mkubwa aliwahi kuzaa hadi watoto 156. Na mtoto wa nyoka anapozaliwa anakuwa tayari ana sumu. Kwa hiyo usije ukasema labda kwa sababu ni mtoto naweza nikamshika ana sumu kali kuliko mama yake. Hapana. Nyoka anapozaliwa tayari ana sumu. Na mara nyingi nyoka wadogo wana sumu, wanaweza wakakuwekea kiwango kikubwa cha sumu kuliko nyoka mkubwa. Kwa hiyo kung'atwa na nyoka mtoto ni hatari zaidi kuliko kung'atwa na nyoka mkubwa. Sababu nyoka mkubwa saa zingine anaweza akacontrol sumu yake, lakini nyoka mtoto kwa sababu ni muoga zaidi kuliko mkubwa, na kwa sababu hawana uwezo wa kucontrol ile sumu wakati anakung'ata. Anayeonekana mbele yetu huyu ni tunamuita stripe bellied sand snake. Kwa Kiswahili tunamuita nyoka mjusi. Ana miraba miraba kama mjusi. Nyoka ambaye ana sumu kidogo sana. Sumu yake inamsaidia Kuulia vitu wanavyokula kama wadudu, lakini endapo atamng'ata binadamu haina madhara kabisa, wala hutapata hata dalili yoyote kwamba umeng'atwa na nyoka mwenye sumu. Kama nilivyosema mara ya kwanza, nyoka wengi huwa wanang'ata kwa ajili ya kujihami. Kwa hiyo ni pamoja na huyu. Atakung'ata endapo tu umemkanyaga, umemshika au unajaribu kumuua, atakung'ata. Mara nyingi kama anakuona unakuja, akihisi vishindo, anajaribu kuondoka. Lakini ikitokea labda umemkanyaga au kwa wale wenzetu ambao wanajaribu kushika nyoka, atakung'ata na hutahitaji tiba kwa sababu sumu yake ni kidogo sana na haina madhara. Wao wanataga mayai kama nyoka walio wengi. Nyoka wote wale wanaotaga hawalindi watoto wao. Kwa akishataga basi yale mayai yanakuja kujiangua yenyewe baada ya siku kati ya 75 na 90, inategemea na aina ya nyoka na hali ya hewa iliyoko pale, hali ya joto iliyoko kwenye kile kiota. Kwa hiyo nyoka watoto wengi mara nyingi wanakufa au wanaliwa na wanyama wengine au wadudu wengine kabla ya kufikia umri mkubwa. Ni 2% tu ya nyoka wanafikia umri wa mpaka kufikia umri mkubwa. Kwa hiyo nyoka wengi sana wanakuwa wanaliwa wakiwa wadogo au wanakufa kwa njaa kwa sababu nyoka hawana tabia ya kulinda watoto wao. Na kwa hapa tuna aina nyingine ya nyoka. Huyu hapa tunamuita Rufous Beaked Snake. Rufous Beaked Snake. Yeye pia ni nyoka mwenye sumu kidogo sana. Sumu yake haina madhara, ni kama yule tuliyemwona tuliyempita. Kama atamng'ata panya, panya atakufa kwa ile sumu. Lakini kama atamng'ata binadamu, hahitaji tiba. Sumu yake ni kidogo, ni kidogo sana. Na pia wana meno yaliyoko nyuma mwisho wa mdomo. Kwa hiyo mara nyingi sana hata kama atakung'ata sio rahisi akupate na yale meno kwa sababu yako nyuma, yako mwisho wa mdomo. Meno ya nyoka yamegawanyika katika makundi makubwa matatu. Kuna wale wenye meno ya mbele, kwa mfano cobra, jamii ya swira wote wana meno ya mbele, vifutu wana meno ya mbele, lakini meno yao yanakuwa yana tundu kama sirinji, na hao ni nyoka wenye sumu. Na kuna nyoka ambao wana meno mdomo mzima kama chatu, yeye ana meno mdomo mzima na yale meno hayana tundu kama wale wenye sumu, na yale yanamsaidia tu kushika chakula wakati kabla ya kunyonga, maana wale hawana sumu mara nyingi huwa wananyonga. Halafu kuna hawa ambao wana meno yaliyoko nyuma ya mdomo. Kwa hawa ili aweze kung'ata kitu lazima aking'ate kwanza kwa meno kwa mdomo wa mbele, alafu akilete huku nyuma ndo aweze kuweka ile sumu kidogo alionayo kwa kutumia meno yaliyoko huku nyuma ya mdomo. Wanakula panya kwa hapa, lakini porini atakula chochote kitakachokuja karibu. Atakula panya, mijusi, vinyonga, chochote ambacho kitapita mbele yake kidogo. Na wako wengi kwenye savana na huwezi kuwakuta misituni. Mara nyingi kwenye savana, kwenye woodland utaweza kuwakuta. Wanaishi kwenye maji, wanaishi nchi kavu, kote kote. Na tukiendelea mbele hapa tuna mtoto wa chatu. Huyu ni mmoja wa watoto wa chatu walizaliwaga hapa kama miaka 8 imepita. Kwa hiyo wengine tulirudisha porini. Tumefaulu kuwazalisha, saa zingine tunapata watoto, kwa hiyo watoto tunarudisha porini. Kwa hiyo ni mmoja wa watoto walizaliwaga miaka mingi iliyopita, kama miaka 8. Chatu ni nyoka ambaye anaishi zaidi kuliko nyoka wote wanaopatikana Afrika Mashariki. Ukimfuga sehemu kama kwenye zoo anaweza akafika hadi miaka 40. Lakini chatu anapokuwa kwenye mazingira yake ya asili, kutokana na changamoto mbalimbali ikiwepo upatikanaji wa chakula na baridi tuseme, maana nyoka wengi kunapokuwa na baridi huwa hawali, inabidi wajifiche kwa kipindi chote mpaka kipindi cha baridi kiishe, na saa zingine inaweza ikachukua miezi mitatu minne. Kwa hiyo kwa kipindi kile hali ile pia inamwathiri lifespan yake, inakuwa haiwi ndefu. Ila nyoka anapofugwa anaishi zaidi, kwa sababu unapomfuga ina maana akiumwa utamtibu. Pia una uwezo wa kucontrol joto la chumba alichopo na unamlisha kwa wakati. Porini anaweza akapata chakula leo akakaa muda mrefu sana asipate tena chakula, na hata akipata asipate cha kutosha. Kwa hiyo porini mara nyingi nyoka hawaishi maisha marefu ukilinganisha na wanaofugwa. Kwa hiyo hapa ana miaka 8 na wanaishi miaka 40, ila ukuaji wa nyoka ni wa taratibu kwa sababu wanaendelea kukua maisha yao yote. Kwa hiyo atakapofika kati ya miaka 25, 30 atakuwa kati ya mita 3, mita tatu na nusu, na atakapokuwa miaka kati ya 40 ataweza akawa mita 4 kwenda 5 hadi 6, inategemea na mazingira yaliyopo. Sasa tunahamia sehemu nyingine. Ya, huyu hapa tunamuita olive grass snake. Ni nyoka ambaye mara nyingi huwa watu wanamfananisha na nyoka wenye sumu kali kama black mamba kwa sababu ya rangi. Na kwa hiyo anauawa mara nyingi watu wakidhani ni nyoka wenye sumu, especially watu ambao wataalamu wa nyoka mara nyingi wana mistake, lakini utakapomkaribia zaidi unaweza ukaona utofauti. Ni nyoka ambaye ana sumu kidogo kama wale wengine tuliowapita, sumu ambao haina madhara. Na mara nyingi wale watu wa Tanzania wanaopenda kucheza na nyoka wana watrain nyoka kama hawa, kwa sababu ni rahisi sana kumzoesha na akakuzoea. Kwa hapa sisi tunawapa panya, na unapompa kitu ya kula ni kama chatu, lazima anyonge kwanza ndio aweze kumeza, kwa sababu sumu yake ni kidogo, inachukua muda hata kuua panya. Kwa hiyo panya ana uwezo wa kuondoka. Kwa ili panya aweze kula kitu kama panya lazima amshikilie na amnyonge ndio aweze kumeza. Kwa kawaida tunaweka nyoka dume na jike kwa kila chumba endapo tutakuwa tumepata hivyo. Maana nyoka wengine ni adimu, huwezi pata dume na jike kirahisi. Lakini kwa wale wanaopatikana kirahisi tunaweka dume na jike, na saa zingine wanataga mayai. Kama tunahitaji watoto basi tunatamia yale mayai, lakini kama hatuhitaji mara nyingi tunayaharibu, lakini tunapendelea tuweke dume na jike. Na nyoka kama viumbe wengine huwa wanaugua na wana magonjwa yao, lakini magonjwa mengine huwa yanarandana na magonjwa ya binadamu. Kwa mfano ugonjwa kama TB, wanaweza wakawa na TB pia. Wanaweza wakashikwa na ugonjwa kama pneumonia ambao pia unafanana, unaweza ukamshika binadamu. Na magonjwa mengine yanatokana na mazingira unaomtunza. Kwa mfano internal parasite, external parasites kama kupe, utitiri, mite au minyoo, vitu kama hivyo. Kwa hiyo huwa kwa hapa sisi tuna daktari wao. Ikitokea nyoka anaumwa, tunamuita, anakuja anamwangalia, alafu tunamtenga na wengine, anaweza kupatiwa tiba. Mpaka akipona ndo tunaweza tukamrudisha kwenye chumba chake. Na labda unaweza ukajiuliza utajuaje huyu nyoka anaumwa? Nyoka utajua anaumwa kulingana na tabia yake. Kama unavyoishi na mtoto, ukajua leo huyu hali yake sio nzuri, kwa sababu sio kawaida yake kuwa mara nyingi anakaa tu sehemu moja, hamove, hatembei. Inabidi umwangalie kwa umakini. Lakini kuna nyoka ambao ukimkuta amekaa sehemu moja hata wiki, sio hatari, haiashirii kwamba anaumwa, kwa sababu ni tabia yao. Ila kuna nyoka ambaye ukimkuta amekaa tu asubuhi mpaka jioni sehemu moja, lazima ujiulize huyu nyoka kutakuwa na tatizo. Kwa utamchukua, utamwangalia, utamkagua, na utamuita daktari atakuja kumfanyia check up. Na tukihamia hapa, Na tunayemwona hapo ni Black Mamba au kwa Kiswahili tunamuita koboko mweusi. Sasa huyu ndiye nyoka hatari kuliko wote Afrika, labda duniani. Ndiye nyoka mwenye kukimbia kuliko wote, mwenye speed ya kukimbia kuliko nyoka wote duniani. Ana uwezo wa kukimbia kilomita 20 kwa saa. Sio nyoka wengi wanaweza wakafikia spidi hiyo. Ni nyoka mkorofi kwa ujumla. Ni nyoka ambaye ni mkorofi hasa akichokozwa. Mara nyingi ukimkaribia anajaribu kuondoka, lakini utakapokuja karibu zaidi anasimama juu, anajitanua kwenye shingo, na hiyo ni kama kukuonya. Lakini kama utakaribia zaidi ya mita 1 na 2, 2.5, anashambulia. Uking'atwa na huyu nafasi ya kupona ni ndogo sana. Mara nyingi asilimia kubwa ya watu wanaong'atwa na huyu nyoka hawa survive kwa sababu sumu inatembea haraka sana. Ana sumu ambayo tunaita neurotoxic. Hii sumu inashambulia mishipa ya fahamu, mapafu. Lakini ndani ya hiyo sumu kuna aina nyingine tena ya sumu tunaita cardiotoxic ambayo inashambulia cardiac muscles na uti wa mgongo, spinal cord. Kwa hiyo uking'atwa na huyu nafasi ya kupona ni ndogo, hasa ukizingatia kwamba mgonjwa anapoteza fahamu haraka sana. Kwa hiyo kama hamna msaada, hamna mtu wa kukubeba, inaweza ikawa ni mwisho wa maisha yako. Lakini sumu inatibika. Uzuri ni kwamba sumu yake inatibika. Watu wengi hawajui nini cha kufanya uking'atwa na nyoka, na hata wale wanaojua ni nini cha kufanya waking'atwa na nyoka, wengi wao wanafanya kitu ambacho tunasema ni wrong. Labda nitakuambia ni nini huwa mara nyingi watu wanafanya waking'atwa na nyoka. Reaction ya kwanza, utakuta mtu kang'atwa na nyoka, kitu anachofanya kwa haraka ni kufunga juu ya kidonda kwa kamba. Anafunga tight, anakata lile eneo pale alipong'atwa, na anaacha damu inatoka, au ananyonya sumu na kutema. Hiyo sio njia nzuri. Nitaweza nikakwambia ni kwa nini. Unapofunga juu ya kidonda tight kabisa, utafika hospitali na utapona kwa kung'atwa na nyoka, lakini utapoteza mguu. Kwa sababu gani? Kama damu itakuwa haifiki eneo fulani la mwili wako, ina maana lile eneo litakufa, lita paralyze. Kwa ndani ya dakika 40, lisali moja, ukifika hospitali unaweza ukapoteza kiungo chako kwa sababu damu itakuwa haijafika kwa muda mrefu eneo lile, na lile eneo litakuwa limeparalyze. Na kukata, huwa mara nyingi hatuwashauri watu wakate sehemu ambayo umeng'atwa na nyoka. Kwa nini? Ni kwa sababu sio kila mtu aliyeng'atwa na nyoka sumu imeingia kwenye mishipa ya damu. Lakini unapokata utaweza ukawa umejikata, umekata mishipa ya damu, ukaruhusu ile sumu iende kwa haraka, isambae kwa haraka kuliko ilivyokuwa. Na mara nyingine watu huwa wananyonya ile sumu na kutema. Ile nao sio nzuri sana, hasa kwa kutumia mdomo, kwa sababu sumu inapoingia mdomoni, kama una kidonda mdomoni, vidonda vingine hata utakuwa wewe mwenyewe haujui, vina uwezo wa kusambaza ile sumu, kutransmit ile sumu kwenye blood circulation, na baadaye ukafa kwa hivyo badala ya ile kung'atwa na nyoka. Halafu nini cha kufanya basi? Njia salama ya kufanya uking'atwa na nyoka, badala ya kufunga juu ya kidonda, unatakiwa utumie pressure bandage kufunga mguu mzima, na wakati unafunga hakikisha kwamba damu bado inazunguka, yaani isiwe tight sana, ila inakuwa unachelewesha ile sumu isitembee kwa haraka. Kwa hiyo unafunga tu firm, lakini sio tight kuzuia sumu isitembee. Kama ikiwezekana ubebwe badala ya kutembea peke yako, maana utakapotembea peke yako utakuwa unaongeza movement na damu itakuwa inaenda kwa kasi. Lakini pia kama uko peke yako na ukawa umeng'atwa labda mguuni, Ni vizuri utafute fimbo, utembee kwa kutumia fimbo. Ule mguu uliong'atwa uache relax ili kwamba sumu isisambae kwa haraka. Black Mamba tunao wawili, lakini tutaenda kuona mwingine. Ila hii sio rangi yake. Nafikiri hii rangi ni nyeusi zaidi kuliko kawaida. Tunaposema Black Mamba hatumaanishi kwamba ana rangi nyeusi. Jina Black Mamba limetokana na jina refu ambalo linaitwa Black Mouth Mamba. Yaani ndani ya mdomo wake ni mweusi, lakini ngozi ya nje ya mwili wake sio kwamba ni nyeusi. Tutaenda kuona Black Mamba mwingine. Huyo hapa anajiandaa kutoa gamba. Kwa hiyo nyoka anapojiandaa kutoa gamba, ana rangi yake huwa inapauka. Kwa hiyo rangi ya huyu imepauka kwa sababu anajiandaa kutoa ngozi. Nyoka wote huwa wanatoa ngozi kati ya mara 4 hadi 6 kwa mwaka, ila kwa nyoka wadogo wanatoa hadi mara 15 kwa mwaka. Na hii ni kwa sababu anakuwa. Ngozi ya juu ya nyoka haikui wakati nyoka anapoongezeka. Kwa hiyo nyoka anapokuwa lazima atoe gamba ndo akue zaidi. Kwa hiyo anajiandaa kutoa ngozi, ndio maana unaona rangi yake imepauka. Tutaenda kuona ambaye tayari ameshatoa ngozi na rangi yake inakuwa kidogo imeng'aa. Unapokutana na nyoka ghafla, alafu ule nyoka akawa tayari ameshanyanyuka, amesimama, yuko tayari kukushambulia. Mara nyingi nyoka wanashambulia kwa sababu ya kujihami, na anajihami kwa sababu anaona kabisa hapa siwezi tena kutoroka, umemkaribia zaidi. Sasa kitu cha kufanya ukikutana na huyu nyoka au nyoka yoyote ambaye tayari amesha charge ni kusimama ukiwa umetulia bila kufanya movement yoyote. Na utakapofanya hivyo, na yeye atasimama kwa muda fulani, atakuangalia, alafu baadaye atalala na ataondoka. Lakini utakapoonyesha movement yoyote, atakuja atakung'ata, kwa sababu atahisi kwamba labda unataka kumdhuru. Ana uwezo wa kung'ata mara zaidi ya 15, lakini watakao kufa wanaweza labda wakawa mara 12, wale wa mara 12 wakawa wamekufa, lakini hao wanaofuata wasife kwa sababu ya kwamba wamewekewa kiwango kidogo au hawajawekewa sumu kabisa, kwa sababu sumu itakuwa imeisha. Lakini nyoka anang'ata kwa kujihami, kwa maana kwamba ataweza akang'ata mara nyingi hata zaidi, lakini sumu sio nyingi kivile, kuna muda inaisha, inabidi anahitaji tena muda wa kuzalisha ndo aweze kuitumia. Sumu ya nyoka ni kama mate, huwa inazalishwa kila siku, kila mara. Iko nyuma ya macho, kuna mfuko wa sumu tunaita venom gland, na huu mfuko umezungukwa na misuli, muscles. Sasa anapojiandaa kukung'ata, ile misuli inayozunguka mfuko kwa nje inauminya ule mfuko, kwa ile sumu ina force kutoka kupitia kwenye mirija na baadaye kwenye meno, baadaye kwenye ngozi yako. Ndio maana nyoka wengi wenye sumu, au tuseme nyoka wote wenye sumu, meno yao yametoboka kwa sababu ile sumu inapitia pale. Tunahamia sehemu nyingine. Tunayemwona hapo ni koboko wa kijani au green mamba. Hawa mara nyingi ni nyoka wa kwenye miti, kwa maana kwamba ni nyoka ambao wanaishi kwenye misitu, na ndio maana rangi yake pia utakuta ni ya kijani, kwamba aweze kufanania na mazingira ambao anaishi. Koboko wa kijani wanakula mara nyingi wanyama wadogo wadogo kama ndege walioko juu ya miti, vinyonga, mijusi. Ni mara chache sana umkute huyu nyoka chini. Kwa muda mwingi yeye anautumia akiwa juu ya miti. Na tofauti na koboko mweusi, koboko wa kijani yeye ni mpole, akikuona anajaribu kuondoka. Na hata kama utang'atwa na koboko wa kijani, sumu yake kidogo ni sio kama ya yule koboko mweusi, haina nguvu sana kama yule koboko mweusi, lakini inaua, sema itakupa muda mrefu. Na ni nyoka ambaye Mara nyingi huwa watu wanamfananisha na nyoka wasio na sumu, kwa sababu tuna aina nyingi sana, tuna aina nyingi za nyoka wa kijani wanaofanana na huyu nyoka, lakini wengi wao huwa hawana sumu, isipokuwa kuna huyu na kuna mwingine tutaenda kumuona ambaye ana sumu. Kwa hiyo kwa upande wa nyoka wa kijani tuna aina mbili tu ambao wana sumu ya kuweza kuua binadamu. Sisi kwa hapa tunampa panya, lakini kwa porini anaweza akala vitu mbalimbali kulingana na mazingira aliyopo. Na tunahamia sehemu nyingine. Kuna aina nyingi za cobra au swira Tanzania. Ila swira au cobra tumewagawa katika makundi makubwa mawili. Kuna wale swira wanaotema sumu au cobra wanaotema sumu, na kuna wale cobra ambao hawatemi sumu. Huyu tunayemuona ni baadhi ya wale ambao hawatemi sumu. Na utofauti haubakii tu kwenye kutema sumu, lakini pia hata aina za sumu walizonazo zinatofautiana. Hawa cobra ambao hawatemi sumu wanakuwa na sumu ambayo inashambulia mishipa ya fahamu, mapafu, lakini wale cobra wanaotema sumu huwa sumu zao zinashambulia mfumo wa tishu na damu, blood cells. Na uking'atwa na nyoka hawa ambao hawatemi ni hatari zaidi kuliko uking'atwa na wale ambao wanatema, kwa sababu sumu ya hawa iko rapid, inatembea haraka kuliko wale ambao hawatemi, wale ambao wanatema. Na sumu ya huyu imewahi kurekodiwa imeua mtoto kwa dakika 20. Inaonyesha ni jinsi gani sumu yake inavyotembea kwa haraka. Lakini kama kobra wengine, huyu hapa ni kwamba ni mpole, akikuona anajaribu kukuepuka, labda itokee umemshika, umemkanyaga kwa ajili ya kujihami, basi atakung'ata. Lakini pia uking'atwa na nyoka haimaanishi kwamba utakufa. Bado kuna nafasi ya wewe kusurvive. Kama utakuwa umewahi hospitali, utapona. Huyu ni Egyptian Cobra. Egyptian Cobra ni baadhi ya nyoka wenye sumu kali ambao wanapatikana Tanzania. Ijapokuwa jina linaonyesha kwamba ni cobra wa Misri, lakini haimaanishi kwamba wametoka Misri. Ila hili jina linatokana na kwamba inasadikika ndiye nyoka alimuua Cleopatra. Cleopatra alikuwaga malkia wa Misri miaka ya nyuma sana, na aling'atwa na nyoka kama huyu. Na ndio maana tangia kipindi hicho wakawa wanamuita huyu nyoka Egyptian Cobra, akimaanisha nyoka wa Misri au cobra wa Misri. Hawa nyoka wana tabia ya kumkwepa binadamu. Kama utakuwa unatembea porini, mara nyingi huwa wanakuepuka. Lakini kama kobra wengine, akikasirika pia anasimama, anajitanua kwenye shingo kama njia ya kukuonya, defense. Lakini kama utakuwa hujasogea, hujaondoka, basi atakung'ata. Kama nilivyosema mara ya kwanza, kobra wote wana sumu. Kuna wanaotema na kuna ambao hawatemi. Huyu hapa ni mmoja wa wale ambao hawatemi, kwa maana kwamba ni mmoja wa kobra ambao wana sumu inayotembea haraka. Uking'atwa na huyu, nafasi ya kupona ni ndogo, kwa maana sumu inatembea haraka na inashambulia mishipa ya fahamu, mapafu, japo inatibika. Tunahamia sehemu nyingine. Hapa kuna Black Mamba, na huyu hapa ni Black Mamba tena. Tulishamuona mwingine kule, na yule tulimuona kule rangi yake ilikuwa kama imepauka pauka fulani hivi. Huyu hapa ameshajitoa gamba, unaona rangi yake kidogo inang'aa. Kama nilivyoeleza mara ya kwanza, nyoka anapojiandaa kutoa ngozi huwa rangi yake inapauka. Hii inatokana na kwamba siku chache kabla ya kujitoa gamba anaota ngozi nyingine chini ya ile ya juu, na baadaye ile ya juu inajitenga na ile ngozi ya chini, na ndio inasababisha ngozi inakuwa kama inaonekana imepauka ile ya juu. Sisi tumewatenga kwa sababu Ni nyoka wakorofi, kwa hiyo wakati wa kuwalisha kama wako wawili mara nyingi inakuwa ni shughuli, lakini anapokuwepo mmoja inakuwa rahisi zaidi kumlisha kuliko anapokuwa wawili. Nyoka tulionao hapa, wale wenye sumu wanazo, wenye meno wanayo. Hatuwang'oi meno, hatuwatoi sumu, ila kuna vifaa vya kuwashikia wakati wa kuwahamisha, wakati wa kuwapa chakula. Kuna wengine inabidi tuvae zile mask kwa ajili ya kuzuia uso, hasa kwa wale wanaotema sumu. Unavaa ili kuzuia sumu, hata kama atakutemea kwenye uso isiingie kwenye macho. Lakini kwa hawa wengine tunatumia tu fimbo maalum zile za kuwakamatia na baadaye kuwaweka kwenye maboksi maalum kwa ajili ya kufanya usafi kwenye vyumba vyao. Na tunafanya hivyo mara moja hadi mara mbili kwa wiki. Inategemea na chumba kama kitakuwa kimechafuka. Sasa tuhamie sehemu nyingine, lakini kabla ya kwenda mbali, hapa hili ni gamba lake. Hata porini wakati unatembea unaweza ukakutana na gamba la nyoka kama hili. Hii ngozi anayojitoa yeye mara nyingi ni ngozi ambayo ni laini sana, kwa hiyo hauwezi fanyia chochote na hii ngozi. Na utakapokuta gamba kama hili porini, haimaanishi kwamba nyoka atakuwepo pale around, hapana. Nyoka wanahamahama, nyoka hawako social, hawaishi pamoja. Tunahamia chumba kingine, na hapa tunaye nyoka tunamuita boomslang. Huyu nyoka tunamuita boomslang. Boomslang ni jina la kikaburu au jina la limetokana na lugha ya Kiafrikaans kule South Africa, wakimaanisha tree snake, nyoka wanaoishi juu ya miti. Mara nyingi wanakuwa juu ya miti. Na rangi unazowaona nazo hapa sio rangi peke yake ambazo wanazo, wanapatikana kwa rangi mbalimbali, inategemea na mazingira wanayotoka. Saa zingine utawakuta ni wa kijani kwa wale wanaopatikana misituni, saa zingine wa brown, saa zingine ni black. Inatokana na mazingira wanayotoka. Ni mmoja ya nyoka hatari sana, ingawa sumu yake iko taratibu sana uking'atwa na huyu, lakini bahati mbaya au nzuri, uking'atwa na huyu nyoka inabidi ubadilishwe damu yote. Hatuna tiba ya kutibu sumu ya boomslang. Sumu yake inashambulia mfumo wa damu, ina attack blood clotting mechanism, na baadaye inasababisha hemorrhaging. Mgonjwa anakuwa anatokwa na damu puani, masikioni aking'atwa na huyu nyoka. Iko slow sana, inaweza ikachukua hadi siku 2, siku 3 kuua mtu, lakini mgonjwa anakufa kwa sababu ya kupoteza damu nyingi. Kwa kule South Africa kuna tiba, lakini bado iko under medical research, bado haijasambazwa kwa ajili ya kuuzwa. Hawa ni nyoka wadogo wadogo ambao mara nyingi wanapatikana kwenye nyasi fupi fupi, kwenye mchanga, na ni nyoka wasio na sumu. Ni nyoka ambao wana spidi, lakini pia ni nyoka ambao hawana sumu. Wanakula wadudu wadudu, panya, na hivyo ndivyo tunavyowalisha hapa. Hawa nyoka huwa wanataga mayai pia kama nyoka wengi walivyo, wanataga mayai na wanataga mayai hadi 7, lakini hawana tabia ya kulinda mayai yao. Kwa hiyo mara nyingi mayai yanakuja kujiangua yenyewe na watoto wanajitegemea baada ya kuanguliwa. Ni nyoka ambao wanang'ata kama nyoka wengine. Kwa mfano ukimkanyaga, ukimshika, anaweza akakung'ata, lakini huhitaji tiba kwa sababu hawana sumu. Wa juu huyo ni nyoka tunamuita fungakuni au vine snake, Eastern vine snake.
Ni nyoka ambao wanaishi kwenye misitu, kwenye miti. Mara nyingi huwa watu wanawabeba kwenye kuni kwa bahati mbaya, na ndio maana wanaita funga kuni, kwa sababu ya rangi zao kufanana na miti iliyokauka. Huwa mara nyingi anabebwa kwenye kuni bila watu kumuona. Ni nyoka mpole sana, mpaka akung'ate utakuwa umemuumiza, labda umemkanyaga, umembana, anaweza akakung'ata. Lakini ni mmoja ya nyoka wawili ambao hawana tiba. Tulishamuona ule wa kwanza, sasa huyu ndio ule wa pili yake ambaye akikung'ata ili uweze kupona lazima ubadilishwe damu yote. Sumu anaita hemotoxic, ambayo inashambulia mfumo wa damu, sababisha damu isigande, damu inakuwa nyepesi na inatoka sehemu zote za wazi, puani, masikioni, kama una sehemu yenye kidonda inatoka mfululizo. Mwisho wa siku unaweza ukafa kwa sababu ya kupoteza damu nyingi. Na ili uweze kupona lazima ufanyiwe blood transfusion kwa kubadilisha damu yote. Lakini kwa sababu ni nyoka ambao meno yao yako mwisho wa mdomo, ni mara chache sana usikie mtu ameng'atwa na huyu nyoka. Kwa maana kwamba hata kama atajaribu kukung'ata hapa mkononi, hawezi kukupata na yale meno yako huku mwisho wa mdomo. Kwa hiyo mara nyingi sio nyoka ambaye utasikia ameng'ata-ng'ata watu, isipokuwa watu wanaofuga nyoka kama sisi. Kuna baadhi ya zoo, snake park, sisi hapa hatufanyi, lakini kuna snake park zingine au zoo, watu huwa wanawatoa nyoka sumu kwa ajili ya kutengeneza tiba ya nyoka. Maana ile tiba inayotumika hospitali kutibu watu waliong'atwa na nyoka inatokana na sumu ya nyoka. Kwa wanawatoa nyoka sumu, ile sumu ndo wanaitumia kutengeneza tiba. Sasa wakati wa kuwatoa sumu ndio mara nyingine huwa wanang'atwa na huyu nyoka. Lakini kwa maisha ya kawaida huko vijijini, mara chache sana mtu ang'atwe na huyu nyoka. Boomslang hapo naona anatembea tembea. Hao ni nyoka ambao wako active muda mwingi, wanakuwa wanatembea. Na ni nyoka ambaye anaona mbali kuliko nyoka wengine. Nilishasema kwamba nyoka wengi huwa hawaoni mbali, ila tuna aina mbili za nyoka wanaoona mbali, na huyo unayemuona ni mmoja kati ya nyoka ambao wanaona vizuri sana kuliko nyoka yoyote Afrika, nyoka yoyote duniani. Macho yao yana uwezo wa kuona mbali zaidi. Huyo tunamuita rhinoceros viper kwa sababu ya pembe zake kama ziko kama kifaru. Ni nyoka ambao wanapatikana kwenye misitu minene, misitu ya mvua nyingi, na mara nyingi wanakaa kwenye majani ya miti yaliyodondoka. Hiyo inawasaidia wao kukamata vitu wanavyokula bila kutumia nguvu, bila kufukuza. Kwa kuwa rangi yake inafanana na mazingira, basi hata panya au kitu chochote kitakachotembea mbele yake atakamata kiurahisi. Ni nyoka ambaye ana sumu, sumu kali, na akimng'ata binadamu lazima atibiwe kwa antivenom, ingawa sio mkorofi, labda umkanyage. Lakini ni mmoja wa wale nyoka ambao akikung'ata, jinsi sumu inavyotembea inaozesha na baadaye inaua kama itakuwa haijatibiwa. Ni baadhi ya nyoka wachache ambao pia wanazaa kama nilivyoeleza mara ya kwanza. Kuna nyoka wanazaa, kuna nyoka wanataga. Kwa hiyo pia huyu anazaa. Anawazaa hadi watoto 40. Na sio wengi wana survive, lakini mtoto wa nyoka tunasema ni nyoka kwa sababu hata anapokuwa mdogo tayari ana sumu ya kuweza kumzuru binadamu. Kwa hapa sisi tunampa sungura wadogo, panya, lakini kwa porini anakula vitu mbalimbali. Ukija Snake Park, nyoka kama hawa utaweza ukawaona, maana hawa nyoka sasa hivi ni adimu sana. Si sehemu nyingi unaweza ukawapata. Kwa Tanzania sisi tunawapata kule Bukoba peke yake. Na vitabu vingi havionyeshi kwamba tunao Tanzania. Mara nyingi wanaonyesha hawa nyoka wanapatikana Kongo. Lakini sisi katika harakati zetu ya kwenda kutafuta nyoka, siku moja tulikutana naye huko kwenye misitu ya Minziro Bukoba. Na ni mdogo, si nyoka mkubwa sana. Akifikia ukubwa wa mwisho anafika mita 1.5. Kwa hiyo sio mkubwa sana. Lakini ana uwezo wa kumeza kitu kikubwa kuliko size ya mwili wake, kwa sababu nyoka anatanuka. Skeleton la nyoka linatanuka, Ngozi inatanuka, ana uwezo wa kumeza kitu kikubwa sana. Tunayemuona hapa tunamuita Gaboon Viper kwa Kiingereza au Moma misitu. Ni nyoka ambao wanapatikana ukanda wa pwani mwa Tanzania, mikoa ya Tanga kule, hasa hasa wilaya zile za Lushoto, Korogwe kule utawapata, na kule Amani Tanga. Ni nyoka ambao wanakuwa wakubwa, wanafika hadi futi 7, karibu mita 2. Anakuwa mnene lakini mfupi ukilinganisha na mwili wake. Ni mmoja kati ya nyoka wenye sumu kali sana, kiasi kwamba uking'atwa na huyu nyoka nafasi ya kupona ni ndogo sana. Ni nyoka mwenye sifa moja kubwa kwamba ni nyoka mwenye meno marefu kuliko nyoka yoyote duniani. Meno yake yanapata sentimita 4 hadi 5 akiwa mkubwa, lakini akifunga mdomo meno yake yanajikunja juu ya mdomo. Akijiandaa kung'ata anafungua mdomo na meno yake yanajikunjua na ana uwezo wa kung'ata. Kwa anapomng'ata binadamu au mnyama, meno yanaenda ndani sana kiasi kwamba ana uwezo wa kuweka kiwango kikubwa cha sumu na ndani sana ya ngozi. Na sumu yake ni cytotoxic. Cytotoxic ni sumu inashambulia tissue na blood cells, lakini pia ana aina nyingine ya sumu tunaita cardiotoxic ambayo inashambulia moyo na uti wa mgongo. Kwa hiyo uking'atwa na huyu nyoka nafasi ya kupona ni ndogo sana. Labda utibiwe kwa haraka sana. Na ni nyoka ambao kwa kweli kwa miaka ya nyuma walikuwa kwenye hatari ya kupotea, ingawa sasa hivi ni wengi kwa sababu ya ngozi zao. Majangili kuchukua ngozi kwa ajili ya kutengenezea viatu, mikanda, lakini sasa hivi namba kidogo ina stabilize. Huyu hapa tunamuita Eastern Garter Snake. Ni nyoka ambao wanapenda kuishi kwenye, ni nyoka ambao wanaishi chini ya mawe. Mara nyingi ukifunua mawe porini huko utaweza ukamkuta chini ya mawe. Ni nyoka ambao wana sumu lakini sio kali kivile. Sumu yake haiui binadamu, lakini inaweza ikakusababishia kama kuumwa na kichwa, kichefuchefu. Labda amng'ate mtoto mdogo ndio kidogo atahitaji kutibiwa, vinginevyo huhitaji tiba. Ni nyoka ambaye pamoja na kwamba ni mdogo, pamoja na kwamba ana sumu kidogo, lakini ni nyoka anayekula nyoka wengine wadogo. Lakini sisi kwa hapa tunampa panya na wadudu wadudu wengine. Na ukiangalia kwa pale nyuma, lile ni gamba lake, amejitoa jana. Kama nilivyosema, nyoka huwa wanajitoa gamba ili kukua, na wanaweza akatoa mara 4 hadi 6 kwa mwaka, lakini kwa nyoka watoto wanatoa hadi mara 15 kwa mwaka. Kwa hiyo huyu amejitoa jana na gamba lake bado ni fresh. Kila nyoka anahitaji maji, lakini sio kila siku nyoka anakunywa maji. Sisi kwa hapa tumewawekea tu kwa sababu hatujui ni lini atahitaji kunywa maji, lakini nyoka wengi wana uwezo wa kusurvive muda mrefu bila kunywa maji. Huyu hapa tunamuita Usambara Bush Viper. Usambara Bush Viper ni nyoka ambao wanapatikana kwenye milima ya Usambara kule wilaya ya Lushoto, Tanga. Na ni nyoka wenye vipembe. Ukiangalia hapo kichwani kwake ana vipembe vidogo vidogo, na ni nyoka wadogo. Kwa hiyo size unazowaona hapo ni karibia na size za juu, hawai wakubwa sana. Wana sumu lakini sio kali sana kiasi kwamba mgonjwa anayeng'atwa na huyu hahitaji tiba. Na ni nyoka ambao pia wanazaa, hawatagi mayai. Vyakula vyao kwa sababu ya saizi zao huwa wanakula wadudu. Hayo wakubwa, kwa hiyo wanakula wadudu wadudu tu wadogo wadogo. Huyu hapo tunamuita red spotted beaked snake. Red spotted beaked snake. Ni nyoka mwenye sumu kidogo, pia haina madhara kwa binadamu. Na wanakuwa warefu kiasi kwamba saa zingine huwa watu wanafikiri ni cobra au ni black mamba kwa sababu ya saizi yake. Na pia anapokuwa mdogo Anakuwa na rangi tofauti na unavyomuona. Anapokuwa mdogo anakuwa rangi yake inang'aa zaidi na ina madoadoa mekundu. Kwa anapokuwa mkubwa anabadilika rangi. Kwa upande wa nyoka, wanapokuwa watoto mara nyingi wanakuwa na rangi tofauti na mkubwa. Kwa ni rahisi sana kuwa mistake na nyoka wengine. Uking'atwa na huyu huhitaji tiba, ingawa ana sumu ambayo inamsaidia kuulia vitu anavyokula yeye. Nyoka tunawaita mole snake, kwa Kiswahili wanaitwa nyoka fuko. Wanapenda kujifukia chini ya udongo. Mara nyingi kwenye mazingira ya binadamu, kwa mfano mashambani kule watu wanavolima, unaweza ukamkuta chini. Hana sumu kabisa kabisa. Uking'atwa na huyu huhitaji tiba yoyote, lakini anang'ata. Anaitwa brown house snake. Ni nyoka ambao wanaishi kwenye mazingira ya binadamu, ndani ya nyumba utamkuta, au nje kama kuna vitu vitu vimepangwa pale, matofali nini, utamkuta chini. Ni nyoka ambaye anauawa sana na binadamu wakihisi kwamba ni nyoka mwenye sumu kali, lakini hana sumu kabisa. Ni nyoka ambaye hata mimi ninapomkuta nyumbani kwangu huwa simuui kwa sababu hana madhara, hana sumu kabisa, na anasaidia kucontrol wadudu nyumbani. Kwa akikamata kitu ananyonga kwanza ndio aweze kumeza. Hao wanaitwa Mozambique Spitting Cobra. Hawatoki Mozambique, tunao pia Tanzania, hilo ni jina tu. Na ni nyoka ambao wanatema sumu, wanang'ata. Akikasirika anasimama juu, anajitanua kwenye shingo kama kukuonya, lakini kama hujaondoka anarusha sumu yake. Sumu yake inaweza ikaenda umbali wa futi 10, na kwenye ngozi haina madhara, labda uwe na kidonda kwenye macho au mdomoni ndio inaweza ikawa na madhara. Wakati anapowinda kitu anachokula yeye huwa hatemi, anang'ata. Ile kutema ni kwa ajili ya kujihami, lakini wakati anapojaribu kukamata kitu ili aweze kula anang'ata. Kama nilivyosema, nyoka haoni vizuri, ndio maana unaona anatoa toa ulimi kunusa ili kujua kinachoendelea ni nini, maana macho ya nyoka sio mazuri sana. Green mamba, tulishamuona green mamba kule, tumewatenga tu kwa sababu madume wana tabia ya kupigana, kwa hiyo tumewatenga. Aliumia, aling'atwa na panya. Wako wawili, mwingine kichwa kiko kwa hivi. Kwa mara nyingi hao ni nyoka kwenye miti, wanaishi kwenye miti ya kijani, juu ya matawi. Mara chache sana umkute green mamba chini. Sumu yake ukilinganisha na black mamba ya kwake ni kidogo. Haitembei kwa haraka kama ile ya black mamba, ingawa inaua lakini iko slow kidogo.
Jina naitwa Angel Aristides, ni mwanafunzi wa TICD Tengeru Institute of Community Development. Nimekuja Arusha kutalii katika kituo cha Snake Park. Kuna nyoka mbalimbali na aina mbalimbali na wana tabia mbalimbali. For example, here nipo na nyoka aina inaitwa Spitting Cobra. Anapenda kuishi katika savannah woodland na ni mkali. Na ni jamii ya reptiles. Chakula chake anapenda kula amphibians, small mammals, ndege, hivyo.
Kwa jina naitwa Jacqueline Frank, nimetokea Dar es Salaam, nimekuja hapa kwa ajili ya kuangalia utalii wa ndani. Nimekuja Arusha Snake Park kuja kuangalia kuna vivutio mbalimbali, kuna nyoka aina mbalimbali. Utalii unaweza kufanya sehemu yoyote, sio lazima mbugani. Kwa hiyo hata sehemu hii hapa ni mojawapo wa vitalii vilivyopo, yani vizuri, kama kuona nyoka sio aina moja, hapo nyoka aina mbalimbali. Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi pia.
Ni nyoka gani ambayo wewe binafsi tangu ulipoingia umemuona na pengine amekupa changamoto?
Kuna black cobra, kuna cobra. Nimekuja kuwashangaa kwamba kuna nyoka ambao wanaishi kutokana na mazingira, nilikuwa sijui.
Naitwa Tajeli Samueli, ni wa hapa hapa Arusha. Nimekuja kutalii kuangalia nyoka aina mbalimbali na kujua jinsi wanavyoishi na aina gani ya nyoka wanakaa sehemu gani na aina gani na yani aina tofauti tofauti nimejifunza. Kwa hiyo sio kwamba ni kama tukisema tuende labda kwenye mbuga za wanyama unaweza usione nyoka tofauti tofauti, lakini ukija kwa hapa hivi unaona nyoka wa aina mbalimbali. Ni different na kule ambapo unakuwa umetokea, unakuta uone nyoka. Cha msingi utafika utaona nyoka labda tembo, lakini nyoka huwezi kuona. Lakini ukija kwa Snake Park unaona nyoka aina mbalimbali kama black mamba. Kuna aina ya nyoka ambao ni warefu, kuna ambao wanaishi kwenye maji, kuna ambao hawataki kuishi kwenye sehemu. Nimefika hapa, nimevutiwa na green mamba. Ni tofauti na yule nilimuona kule ambaye ni mweusi, lakini huyu ni wa kijani, ni mzuri. Kwa hiyo nimevutiwa naye.
Ushauri wako ni nini kwa Watanzania ambao pengine raha yao ni kwenda kwenye sehemu nyingine na kumbe wakafikiri utalii ni wa sehemu moja tu, mama?
No, utalii sio wa sehemu moja. Mimi nawashauri Watanzania wenzangu watembee sehemu mbalimbali, hata Snake Park pia ni kuzuri, kuna aina tofauti tofauti ya nyoka. So mpaka useme labda niende mbuga za wanyama ndio ninaweza nikaona labda wanyama wote. Unaweza ukaenda mbuga za wanyama kama Ngorongoro wapi na usione nyoka usifanikiwe. Lakini ukija kwa Snake Park utakuta pia aina tofauti tofauti kama nyoka na vivutio vingine vya asilia. Yaani utamaduni kwa ujumla like Masai. Kwa hiyo nawakaribisha Tanzania wenzangu.
Ukiachia na utalii, pengine kitu gani unachopendea?
Me myself. Outside of labda utalii. Oh, I like singing.
Oh.
Yes. Nampenda msanii anayeitwa Nandy. Napenda the way jinsi anavyoimba. Ananipa kile ninachopenda. Yule nimempa nafasi ili niwe wake. Hamna lolote la kufanya ture bure kwenye ngome falme ndoye. Tatizo hukuonyesha hata tona furaha, ulidhamiria kulipata jeraha. Usinihukumu, usinilaumu, unajua upendo wa dhati nilikosa, moyoni nikateswa na vidonda, unaelewa? Kwa kumalizia,
Kama nilivyosema mara ya kwanza, kuna baadhi ya nyoka ambao hawana sumu, na hao nyoka unaweza pia ukawafanya wakawa rafiki wa binadamu. Hawa ni baadhi ya nyoka ambao tumewazoesha, unaweza ukamshika ukapiga naye picha, hawana sumu. Ni viumbe wazuri. Kama unavyofuga mbwa nyumbani, pia unaweza ukafuga nyoka badala ya mbwa. Na unapomshika nyoka anafurahia kwa sababu mwili wake, wanadamu baridi. Kwa hiyo unapomshika anafurahia lile joto la mwili wako. Anatoa ulimi ili kuweza kujua nini kinaendelea, kwa sababu nyoka huwa hawasikii, hawana kabisa masikio. Na utofauti kati ya nyoka na mijusi ni kwamba pia nyoka hafungi macho, hana kope. Kwa hiyo macho yake muda wote yako wazi, ila kuna kioo kwa juu ya jicho ambacho kinazuia jicho lisipate vumbi na uchafu. Ukitembelea Snake Park, hii ni vitu ambavyo unaweza uka experience, kwa sababu huwezi fanya hivi ukiwa porini.
Huwezi mshika nyoka porini maana huwezi jua ni aina gani, lakini hapa unaweza ukapata nafasi ya kushika nyoka, ukacheza naye, ukapiga naye picha. Na nyoka wengine unaweza ukawafanya wakawa rafiki wa binadamu. Sio kila nyoka ni hatari.
Au kuchanganya kule wataliwa. Changanya kule kwa kobra wanaliwa.
Kobra anakula nyoka wengine. Kwa hiyo ukiwachanganya na kobra wanaliwa.
Unaitwa nani?
Hawa ni Rufous beaked snake.
Wanapatikana sana wapi?
Hawa kwenye mazingira kame, sio misituni, huwezi kuwakuta misituni. Nyasi fupi fupi, sehemu kame kame utawapata. Ni waoga, kwa hiyo kama ukimkaribia porini utakuta anajaribu kukuepuka. Na kama utamshika porini atakuwa anatembea sana maana hajazoea kushikwa, na ukimbana atakung'ata. Huyo hapo ni Nile Crocodile ambaye ndiye mamba mkubwa kuliko wote Afrika. Wanafikisha urefu karibu mara mbili ya wale unavyowaona hadi mita 6. Mamba anakuwa hadi na uzito wa kilo 700, lakini kwa baadhi ya maeneo kama Serengeti wanafika hadi 1000. Mamba anakula nyama na huwa wanawinda. Sana sana wanyama wakati wanakuja kunywa maji, wanakamata, anampeleka kwenye maji na baadaye wanaanza kula. Ni hatari kwa binadamu kwa sababu saa zingine wakati mtu unaenda kuchota maji anaweza akakushika, lakini kwa nchi kavu hawezi kukufukuza. Nile crocodile wako kila mahali, lakini kwenye maji fresh, hawaishi baharini. Kwa hiyo mara nyingi kwenye maziwa, kwenye mito utawakuta. Hapa sisi tunaye dume na jike, na kuna kipindi tunapata watoto, nitaenda kuwaonyesha baadhi ya watoto. Lakini huwa tunapopata watoto wengi, wengine tunarudisha kwenye mazingira yao ya asili. Tuende tukaone watoto. Huyo ni mmoja wa watoto walizaliwa hapa. Mmoja wa watoto wa mamba waliozaliwa hapa kipindi cha nyuma. Kana miaka kama 8 sasa. Vilikuwa vingi lakini vingine tumesha rudisha kwenye mazingira ya asili. Mamba anapokuwa mdogo huwa mara nyingi sio hatari sana, ila jinsi anavyokuwa ndivyo anavyokuwa hatari. Na utofauti mkubwa kati ya mamba na alligators wanaopatikana kule Marekani, mara nyingi sana hilo ni swali watu wanauliza. Ukimwangalia mamba mdomo wake, hata kama mdomo umefungwa, utaona meno yote kwa nje yanaonekana. Lakini alligators wanapofunga mdomo, utaona meno ya mdomo wa juu, lakini mdomo wa chini utaona tu yale makubwa, haya mengine yamejificha, kwa sababu mdomo wa alligator wa juu ni mpana kuliko wa chini. Lakini kwa upande wa ngozi na kila kitu wanafanana. Alafu kingine ni kwamba mamba mdomo wake umechongoka, wakati alligators mdomo wao kidogo kwa mbele ni broad, umekuwa round.